Mimi nilimpa kura yangu huyu mbwa.
Sasa mbona kapata kula tano?
Tano yani
Wewe pambanie sasa.
Ya kwako, ya kwake,
ya kwangu na mke wake sijui na nani mwingine kaka yake.
Simple na kakake.
Simple alikimbia.
Sogea hapo, sogea kwa nyuma.
Simple alipiga kura yule.
Hadi Simba ni msaliti.
Sogea mbele kidogo.
Bora ningempa Hashimu. Unajua nilikuwa nishamwahidi kumpa Hashimu, Hashimu alinimind.
Kweli. Usumbuaji wa akili.
Sasa mwenyekiti sasa hivi kwenye chama wapi na wapi, mwenyekiti amekuwa anashuka mambo ya chama waziri.
Hapo sasa.
Mimi usinichukue kubwa kila.
Okay. Funga mlango, bro.
Na okay. Na mngekubali Rais Samia angekuja kufanya uzinduzi.
Eh?
Samia.
Tomboi.
Ah.
Feni tuzime.
Usije tena.
Feni tuzime.
Mizimu wewe.
Isha.
Sasa naunga.
Ongea baadaye, si bado.
Hakuna huyo aunge akitoka hapa sana anatoka hivi.
Ah, okay.
Wewe isha nitakumwangalia tu jioni. Toka njoo toka kwenye frame afu ndo ingie kwenye frame.
Rudi nyuma nyuma.
Tena rudi.
Nitena.
Twende record.
Mbona niende tu moja?
Action. Hapo uliposema mara kwanza hiyo. Action. Sogea jicho upande. Huyo. Yes. Haya, angalia kule afu tageuka macho maziwa. Kwa hiyo geuka. Fresh. Yote tayari. Yes. Wewe tupige shot ya juu sasa. Wewe watu wataa.
Jina wenyewe bwana.
Sogea huko Chuga.
Usahau nipa dawa shule.
Ongea Samia.
Eh?
Yule mwamba yuko wapi leo?
Nasikia?
Kama iko mbali.
Yule mshiji.
Eh?
Iko mbali mbali.
Yule mshiji yuko wapi nyinyi?
Mapesa. Mapesa.
Njoo.
Wanawake majambazi. Majambazi leo. Yaani hakimu akimpata mwanamke kama Sonia ananyoka.
Oa, njoo wewe basi hapa.
Mimi kwa nafikiri mimi nina tatizo. Mimi sina hata tatizo.
Hebu chukua vile vile bwana. Hapa tunaona umekaa hapo umeblock light.
Mimi Sonia, yani mimi natania, yani tunatania tu hivi. Yaani mimi tulikuwa nafikiri kwa si eti Sonia una mind?
Tafsiri yake ni uelewa. Mimi ili nani lazima nikae huko. Kwa sababu wanaoshikiwa ni huyo.
Tunataniana tu hivi. Au kama unikute mimi niko kama mwanajeshi.
Wewe unatakaje huko?
Tunataniana taniana tu yani. Sio
Eka vile vile ndio kwambia nini ufanye.
kwamba nakutukana Sonia au unafanya nini, mimi nakutania tu rafiki yangu.
Eka vile vile. Haya pita. Njoo. Shika kitambaa hivi.
Mimi nikimpata mwanamke kama Sonia na
Dada kaa kwenye seti yako tukoni. Ila anapita moja kwa moja anaondoka. Anashika paka anaondoka.
Sawa. Hapa sasa unaona?
Ah, sio kweli.
Wewe angalia feni.
Mti wenyewe mrefu sana. Labda hiyo.
Ndio nini utumia akili nyingi.
Mti tu.
Ni uelewa wakati.
Kwa hapa nitakufuata moja kwa tunaongea na najua.
Kama kawaida. Ah, hiyo taa ipeke juu upande wako kidogo.
Sonia ongea.
Peke kwa huku juu kidogo umo.
Sonia.
Abe?
Ongea.
Eh, bwana ni lamba lolo.
Zima feni.
Wewe unahisi ndio atakaongea?
Yote lazima ongea kawaida.
Lamba lolo. Usikie.
Ndio kwenye una.
Nimeshakushaka mguu. Stand by. Rudi nyuma. Hapo hapo, wewe usiende popote, tulia. Stand by.
Sasa kubali kwangu niongelee hapa.
Ah, utakuja huko mbele. Haya, hapo sasa geuka nyuma hapo ndo unageuka. Okay. Record.
Okay.
Action.
Rudia mimi ndo nitakayefanya movement, sorry. Wewe utanisukuma, afu utanisukuma.
Wote gari huko.
Si ndio?
2. Hapo utafanya movement ndogo sana. Hakikisha ukae kwenye shoulder.
Kamera hii hapa, kwa hiyo Yeah,
Hapo kama hujaelewa niulize, ukaa kwenye shoulder ni.
Si hapa nageuka hapa.
yeah.
Na pia ukigeuka
Yeah.
naona macho yako yanatoka chini afu tena yanapanda juu. Kwa ukigeuka macho yako macho yako yanageuke nayo, usipeleke chini kwenda juu.
Moja kwa moja kwa huyu.
Geuka. Stand by. Record.
Okay. Subiri kabati lifungwe au lione?
Naliona lifunge isinge kidogo.
Ni game.
Walifai.
Sio kuna enga.
Subiri.
Kuna enga kwa.
Rudi nyuma.
Unakuta kuna kuma ya bandia humo.
Na shati yako mpaka taa ile rangi zake.
Kubwa. Sio kijijini.
Stand by.
Huku ni kijijini shamba. Mwisho na mitazi Dar es
Bwana kaka.
Kwanza huko sio Dar es Salaam.
Salaam, hii sio Dar es Salaam.
Stand by.
Huko sio Dar es Salaam.
Mimi hizo sehemu mimi siwezi kuishi.
Yaani tuseme Dar es Salaam huwezi kuishi.
Stand by.
Hata maiti yangu haiwezi kuzikwa kule.
Dada sogea mbele kidogo. Mbele hapo.
Mimi ndo nakwambia.
Hapo. Stand by.
Nitaishi Keko. Keko labda gerezani.
Record.
Okay.
Action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje haimaanishi kwamba itabadilisha kitu chochote. Sikupendi na wala sina hisia na wewe. Nataka talaka yako.
Rudia. Rudia yote hapo kukubali kwangu samani.
Rudia pia ulimpush baada ya kushika hapo kiuno ulimpush kwanza ukamove afu ndo ukaongea speech zako.
Sawa. Ah, tunaanzia mkono eh? Bye.
Okay, record. Still.
Mhm.
Action.
Kukubalia kwangu unibebe kule nje haimaanishi kuwa
Take.
Ukikosa tunarudia yote nzima kwa sababu ina movement. Geuka tena kule nyuma.
itabadilisha kitu chochote.
Kukubali, afu kukubali. Kukubalia no, kukubali.
Relax.
Akisogea mbele ndugu yangu utanisaidia na kuja na hivi kidogo at least.
Wewe sikasema ndo kukubali kwa hiyo.
Eh?
Relax.
Mtaenda kidogo hivi mbele maana anataka kwenye nani.
Ah, fresh.
Ukubali kwangu, arudi nyuma. Twende.
Mpaka urudi sana nyuma, wewe unakiza kusina taa ya kumulika hapa.
Sawa, tarudi hadi hapa. Sawa.
Ya kimu.
Stand by.
Nampa wewe.
Stand by.
Nitamwambia Feti.
Huko huko Keko asipotaka ataenda.
Stand by.
Nitamwambia Feti ya
Okay.
Mimi namuogopa.
Record.
Okay.
Action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje haimaanishi kuwa kitaendelea kitu chochote.
Pause. Haimaanishi kuwa kitabadilisha.
Haimaanishi kutabadilisha kitu chochote.
Nakuja unaanza tena huko.
Anza tena upya.
haimaanishi kuwa kitabadilisha kitu
Haimaanishi.
Au
Haimaanishi kuwa.
chochote.
utarudi nyuma, yani sitaki kuona nani unakiza hapo.
Nitarudi zaidi, si ndio?
Akikusukuma rudi zaidi.
Haimaanishi kuwa itabadilisha kitu chochote.
Pata muda mzuri wa
Nitabadilisha eh?
Au tusikize kwanza script, maana
Hivyo hivyo. Huku
Hivyo hivyo twende baba.
Okay, twende. Relax.
kashasweti maskini ya Mungu.
Relax.
stand by, hauna jasho usoni.
Si.
Action.
Ngoja.
Ufute fute abu.
Stand by.
Blaza, mbona care sana?
Sio kazi yako.
Stand by. Record.
Mke wa nne.
Action. Na kuona mkono.
Eneo bora.
Umefanya hivi naona unavyopita kule. Ndio hivyo hivyo.
Kivuli, okay.
Take two.
Sawa sawa.
Take two.
Gani
Kukubali ya kwangu haimaanishi kuwa nitabadilisha.
Dada, hebu njoo kidogo, njoo mbele. Ta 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 ta.
Lazima usogee.
Huyu, unaona huyu? Unachofanya? Unachofanya?
Ni akili tu, yani sio mpaka nikwambie, kwa sababu anatoka kwenye mwanga anakuja kwenye kiza.
Kwa cheza naye ili ang'ae, yeah. Na utajipa sekunde kadhaa ili
Njoo kae huku dogo. Njoo. Huku unakaa tu, njoo kae huku. Huku umesimama, njoo. Kae mimi hapa.
Kukubalia kwangu kule nje.
Kubali kwangu.
Utaweza?
Kubali unibebe kule nje.
Kukubali unibebe kule nje.
Kaa pale.
Haimaanishi kwamba
Kukubali kwangu unibebe kule nje haimaanishi kwamba itabadilisha kitu chochote. Kukubali kwangu unibebe kule nje.
Okay, take two.
Haimaanishi.
Hapo hapo simama.
Ndio unakuta limesimama hivi.
Simama. Stand by. Rudi kulia kwako kidogo. Action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje.
Kantingisha, tulia hivyo. Tulia hapo sasa. Dada utaingia kwenye frame tena kidogo.
Siti vizuri huku.
Kukubali kwangu haimaanishi kuwa itabadilisha chochote.
Peleka hivi kidogo. Peleka huko.
Na moto hiyo.
Peleka hivi kidogo huko huko ubavuni.
Hapa bana kama mpaka asubuhi sasa. Twende.
Ah, sawa. Toka kwenye shot afu kwenye shot hapa. Hapo hapo. Ah, yani usirudi take two, yani ingia tu kwenye shot.
Hapo.
Usijali, usijali.
Ingia kwenye shot.
Kwa hapa hapo ingia tukuone.
Ah, huko ingia kwenye shot.
Ingia kwenye shot.
Ingia kidogo.
Hapa ndo ingia kwenye shot. Arudi nyuma.
Pata. Hapo.
Ingia kwenye shot kidogo. Hapo. Usizidi, rudisha mguu mmoja kidogo. Hapo. Hapo hapo ndo utakao umeingia kwenye shot.
Kwa kuja utakapokuja tuchezee hapo.
Kata hiyo. Haya, rudi nyuma kidogo.
Kidogo. Yes, sio sana.
Hapa.
Yaani usingegeukia huku. Hivi afu utafanya movement hivi.
Ya kutoka hapo kuja hapa.
Yeah.
Okay, stand by. Record.
Hapo kusukuma, si ndio?
Shaisukuma tunafanya movement.
Ingia kwenye shot. Action. Time imecheza.
Tulia, tulia. Usiangalie kitu.
Sania.
Mara time cheza.
Sania, Sania, umelala na nani rafiki yangu?
Tulia hapo hapo.
Na mikosi.
Mimi nakwambia njoo nikuoshe.
Huo mwanga ndio huo, usifanye chochote kingine.
Sogezi zaidi hapo.
Yaani usifanye chochote zaidi ya hapo.
Nikuoshe.
Haya, twende. Twende, rudi nyuma afu tuingie kwenye shot.
Kutoka hapo sio hakimu tena mwanasheria.
Up. Action. Action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje haimaanishi kuwa itabadilisha kitu chochote. Sikupendi na sina hisia na wewe.
Sikupendi baba, mimi nasikia. Rudi kidogo. Wewe usikii huko.
Uko spidi.
Haya.
Kula anze tu.
Si nini?
Uko spidi sana.
Okay. Kukupenda kwangu.
Uboreshe.
Hapo maana ushafika. Twende ushafika. Action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje haimaanishi kuwa itabadilisha kitu chochote. Sikupendi na sina hisia na wewe. Nataka talaka yangu.
Toka nje.
Hapo ungemalizia.
Hapo tengeneza waya vizuri hapo.
Hapo ungemalizia msenge.
Mtengenezee waya vizuri.
Nzuri.
Okay.
Tunaita uhalisia.
Kupenda kwangu sasa twende kubebwa kusikubebwa twende action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje.
Sorry, ndio.
Stand by. Action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje.
Take two. Take two. Neno liseme kukubali kwangu li sound action.
Kukubali kwangu unibebe kule nje haimaanishi kuwa itabadili kitu chochote. Sikupendi na sina hisia na wewe. Nataka talaka yangu.
Mlango jamani.
Haya, anayefagia nani alete nimpe mfagia fagie.
Okay, hapa.
Kulia, wewe niache mimi nikakula.
Angalia kwanza,
Shida yako ni
Njoo kidogo tu hapo. Kidogo.
Nani?
Tuanze
Mabambino ya mwanangu mmekanyaga kanyaga.
Tuanze box imetupwa.
Mabambino ya mwanangu.
Tupa box.
Payo una looking star.
Kwa mwanangu unamjua Mapungo?
Mapungo.
Kwenye kitabu cha Sani kinasema ulikuwa hujazaliwa. Mapungo, unakumbuka Mapungo? Ulikuwa unasoma vile vitabu vya Sani.
Oh, njoo nisaidie chai.
Nitafute?
Tafuta hela, kila kitu kinawezekana sana.
Sasa nyinyi hapa mnashuti ni Al-Shahadu au mnashuti nini?
Sisi hapa hatushuti shahadu. Tunashuti project ya kimataifa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunataka kujua kuwa hatufanyi fani tu, tunafanya yaliyokuwa
bora zaidi.
Na unamwambiaje Bwana Kido?
Mimi mwaka kabla ya kumwambia Bwana Kido, mimi nakumbuka mwaka jana alivyokuwa Mpayu, yani anafanana na Daz Baba kabisa. Sasa hivi kabadilika kama Mpayu sasa.
Tafuta hela jamani. Kwa hiyo Bwana Kido 99 kitu pekee ambacho napenda kukuambia kuwa sisi hapa tuko tunafanya project, hatufanyi fani hayo yanayofanyika huko. Sitaki kuongea maneno mengi bwana, maana Bwana Kido anataka kutugombanisha.
Ulisema wewe ni director mkubwa kuliko director.
Sasa
Na unamwambiaje director Kakoso? Unamwambiaje director Kakoso?
Mimi sitaki kuongea maneno mengi bwana, sababu ili uwe director lazima ufanane na huyo director. Sasa unapojiita super director alafu kuwa serious bwana Bwakila. Alafu mtumie. Chuke vizuri. Pia anaonekana alikuwepo. Ai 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 ai.
Unajua mimi ndo Isiuka yule.
Shilingi inachezwa. Yeye bado hajaanza.
Kama mimi nitakuwa naonyesha sura shilingi miaka 5 kuniambia maneno. Nikamwambia haya maneno nimeenda kuongea leo.
Kwa hata Christmas moja hajafikisha.
Sio Christmas baba yangu. Mwaka kasoro, hadi nusu mwaka amefikisha.
Sipo.
Arusha kijijini mtaniambia.
Unaweza kusikia nimezaliwa hapa hapa.
Nipo katika namaanisha, lakini sio hasira sana ya kupayuka, ni sababu naongea neno mtu wangu na
Sasa kama mwaka na nusu umeshinda kuweza kusiku.
Mwezi wa kwanza, wa nne, wa 12. Nyingine zilikuta Bagamoyo.
Oya.
Kuzoea sasa hivi basi na
Kofia peke yake ya
Bwana angalia feni.
Niko sawa kaja. Okay. Hapana. Geukia.
Kumbe bado kuanza kushuti maana ndajitie maji kabisa.
Wewe tayari.
Baba, Mpayu. Wewe unaonekana bado mpe tu madini.
Nani? Mimi?
Akicheza na mtu wake mwenyewe.
Hata mageo trace. Mpayu. Mwangalia trace.
Sio sisi wako.
Alienda hapa.
Mpayu.
Lazima mimi
Mimi tayari.
Sio mazuri.
Sawa, tayari.
Mimi
Sawa.
Iko sawa, hamna simu.
Yaani ona chukuliaje? Wewe hujui mtu
Tufanye Yesu kwanza.
Kanga sasa hiyo angeitoa ndani.
Uona ka hapa.
Kisha atakavyo
Hiyo pina kama.
Bwana huko anasaka huko pabaya wewe hapo hapo.
Kwa mimi nitakuwa namwangalia hivi.
Yeye atakuja kupiga shot.
Msikia?
Utatongozwa Joani.
Wewe twende kazi.
Kama kanga anakuwa yupo comfortable hiyo kanga ambayo kaiachia kule.
No.
Hilo
Pole kabisa. Wewe ndo balaa wewe. Usinikamalia kwenye maisha ya mtu. Kweli.
Kitoe kiroba huko nyuma.
Jinsia tofauti hizo ndio alishauri.
Medi.
Sasa makurusa.
Sasa Mpayu kama pale usikilize hapo sawa hapo sawa.
Twende na tutakuwa tumaliza.
Sasa makurusa.
Kenya.
Baba leo sipeke
Kwa sababu kila siku nakwambia jambo langu, lakini naona kufanya kazi. Na pia nahisi hayupo mwanamke yoyote ambaye anapenda maisha ya kuja lodge kila wakati. Yaani haituko siku. Sasa hapo naingilia hiyo mambo, si ndio?
Endelea.
Kama nyonga hiyo.
Kanyoka.
Akiingia kwenye chumba chake
Fundi.
Mwenyekiti, Akanyoka
Uwe romantic. Lazima au hapo wanaongea kwa sababu kamera haijaanza kushuka.
Nataka onyeshe.
Onyesha moja kwa moja nione ni kweli mmekuja loji mmefanya, lakini haya sio maisha ambayo wewe. Kwa hiyo sio
Kijana chanole.
Ah, jamaa sio anachukuliaje?
Silence, silence nje.
Nimekuja nayo. Hajaanza hata kurekodi.
Silence nje.
Au ni kwa sababu ya mwanga, kelele zitakuwa nyingi
nje. Eti sasa zoom. Kelele za nje zinaingia. Yeah, sasa.
Mambo haya ambayo tunafanya sipendezani kwa sababu kila siku nakwambia kitu kimoja lakini
Mwambie mwa aache kelele. Mwambie aache kelele.
Hayupo mwanamke ambaye anapenda kila wakati kuja lodge. Yaani maisha yako yote ni lodge. Na wakati yaani kila day tunaongea kitu kimoja ambacho wewe unielewi. Mimi sipendi haya maisha, siyataki.
Mimi nimekuelewa vizuri. Na ngoja nikupromise kitu kimoja.
Nenda huko
Wewe uko taki kelele.
Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Alafu kuna nafasi nzuri tu kwako. Umeelewa? Kwa kwenye hili mimi niko kwa ajili ya kufanya hivi vyote kwa sababu yako. Na sio kama na mimi mwenyewe napenda, hapana, sipendi. Lakini muda na watu utafika, kila kitu kitakuwa sawa. Na unajua mimi nakupenda sana. Na ndio maana nafanya yote kwa ajili yako. Yaani moyo wangu umeushika kwa asilimia kubwa. Uongo nisiseme.
Yaani hivi unajua kwamba unacho hayo maneno hujaanza kuongea leo wala jana. Umeanza kuongea muda. Na kama kweli ungekuwa unafanya kwa vitendo ningeona matokeo. Lakini hujaanza kuongea leo wala jana. Sipendi.
I know, lakini na ndio maana nikakwambia
Sogea hapa. Sola. Sola.
sitaweza kuchukua tena muda mrefu kwenye hili na kuhakikishia kabisa. Unajua mimi na tunafanana kwa vitu vingi sana. Yaani penzi ni moja na unajua namna ya kuliongeza. Kwa ni mtazamo lazima. Na wewe ndo mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji muda mrefu kwenye maisha yangu. Sasa
Wewe unajua sawa, usipofanya hicho kitu utakata kichwa.
Sasa mwisho kwenye kufunga, sawa. Wacha nikupe nafasi nyingine.
Ah, alafu nimesahau ile kwamba lakini
Sawa, hata ungeongezea hapo hapo hakuna shida.
Nilisahau ile pale kumwambia naniliu kwamba itakuwa ni mwanzo na mwisho.
Sasa ndo nasema Ndo nasema
Simu yangu iko wapi?
Yako niko nayo.
nisikilize.
So hiyo
Ndio haya maneno unatakiwa uyazungumzie, lakini nilishakwambia jitahidi sana kucheza hivyo ambavyo unacheza, lakini hakikisha unatengeneza sauti ambayo inaweza ikawa inaendana na uhusika wako ambao uko nao.
Achomeka hapo
Sio mwisho, lakini siku nyingine ukifanya hivi, sawa, nimekuelewa, lakini hii ndio itakuwa ahadi yako kwangu ya mwisho.
Ah, basi. Mtageuka nini?
Kwani leo Tanzania wacheza saa ngapi?
Yaani ionekane kweli umemaanisha, yani hichi kitu sio mwisho, kidogo tayari umesharegeza, kwa sababu baada ya hapa ndo huyu atashindwa kufanya maamuzi na utafanya yale ambayo unayofanya. Kwa hiyo nafikiri sio mimi naeleweka nachokimaanisha.
Mimi nimepita saa sehemu sawa.
Sawa, ni sahihi kabisa, wewe uko katika
Sawa. Taiongezea japokuwa simu yangu iko hapa. Bwana ujaza uchafu.
Ni safi ila mambo hapo anataka kuonekana kwa nje hapo.
Mbona unataka kujifikia ndani?
Nguo nini?
Miguu misafi mizuri tu.
Kama misafi.
Ila cheza na mambo tu na.
Mr. Box.
Haya, after shot. Record.
Okay.
Direct.
Stand by. Sound.
Okay.
Action.
Najua hakupendi, lakini naomba usamehe kwa haya yote, na sio kama nafanya labda sina malengo na wewe, hapana, na malengo mazuri tu. Halafu hivi vyote mbona vitaisha, kila kitu kitakaa sawa. Niko kwenye mizigo yangu na mwenyewe najua. Kwa hiyo nakutoa hofu kwenye hili, hakuna kitu chochote kitaweza kuharibika, na sio kama napenda, hapana. Kwa sasa nakuwa sina jinsi, ila wewe ndio faraja yangu ya moyo, wewe ndio kila kitu kwangu.
Kila siku naongea, lakini matokeo yako wapi? Nishaona hata matunda kidogo kwamba ya basi jambo ambalo naongea linakuwa sawa. Hujaona kitu chochote kwa wanaume wako, nimechoka kuwasikiza. Nimechoka.
Usichoke. Alafu mi naona nakuelewa sana, na pale nyumbani wewe unakumbuka, niko kwenye hatua za mwisho kabisa. Usisikie vibaya, hakuna ambacho mimi nakifanya wewe hukijui, hakuna. Kila kitu nachokifanya wewe, kila kitu ambacho mimi nakifanya wewe unakijua. Tusamehe. Mpayo, sio unaitikia iko sawa?
Iko sawa. Nilikuwa na hofu lakini iko sawa. Au patane mimi labda nimesikia vibaya.
Kwamba nini?
Iko
Sasa hapo kwenye
Mimi si niko kwa ajili ya kumtoa
sawa hiyo nani?
Kuna vitu ya kumtoa hofu, kuna vitu nilikuwa nategemea sitovipata, kwa hiyo lakini nimeshavipata, kwa hiyo soma.
hofu.
Kwani kwangu unamwambia ndugu yako tu mimi?
Na nilikuwa na hofu kwako, kuna vitu nilikuwa najua sitovipata.
Lights on.
Wewe ujue hayo mjini unajua. Mimi nahofia.
Mwangalie.
Eh? Kwanza mwanzo ulinikamata mkono.
Nikaja nikafanya
Ya kwanza mkono, ya pili nikakushika hapa, mimi nakumbuka.
Nikashika mkono.
Okay.
How are you?
Ngoja, naomba nisaidie kufungua dirisha.
Pazia lilikuwa limefunguliwa muda ule lilifungwa. Kule nje au ndani?
Ah, limefungwa, naomba dirisha lifunguliwe kidogo. Ah, hizo hivyo vioo.
Mama mkono wangu.
Nje kama vile kuna mtu naona
Gungani.
wewe.
Kama sawa.
kumja
Kama sawa.
utapata, itakupa mume hii sinema
Sio jua kaka. Ah, kaa. Ah, funika hiyo. Funika hiyo.
Mume wangu ni naye na natamba naye, naomba kumtie wivu tafadhali.
Hii sasa ndo ifunike hii.
Mume wangu ni naye.
na unatamba naye. Acha bwana.
Mchepuko wake wa Zanzibar na kumwacha Medi. Balaa tupu, pale shika mgongo. Mpalo au bwana zidisha. Ah, sio kweli.
Okay.
Katika watu ambao okay, Mpayo hapo wake zake acheze naye ni Medi.
Inuka.
Aiza mwakila. Mama angekataa kabisa.
Eh?
Okay.
Stand by.
Stand by. Record. Wanyarura vipi?
Haya. Nani chuo?
Twende action. Sogea mbele kidogo kwa hivi, sikuone hapa, umekaa kona sana. Yes, mitaa hiyo maanake. Na usiingie mzima mzima hivi kidogo, yani jitahidi kama una bend hivi kimtindo. Hivi yani. Okay, stand by.
Bei, nataka tukuone kidogo huko na maji.
Action.
Sawa bei.
Action. Ona. Ingia. Ingia mkango.
Samahani, mlango kwa nini umefunga?
Eh?
Ona. Mkango ingia. Boom, boom, kwa makini na sisi. Boom.
Gonga hodi wewe. Gonga hodi.
Cut.
Mpunga macho.
Kango bei.
Angalia.
Mkango hujakojoa kweli hapo? Hujakojoa wewe.
Koti no koti.
Twende hapo. Stand by, stand by tuzetu. Tuzetu. Hapa sasa sitaki mtu, mimi ndo natembea huko ndani.
Ah, mzee utumbo.
Mkango.
Oh bro, sasa tunafanyaje
Hapo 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 hapo. Oya. Oya. Nishikie simu yangu. Oya hapo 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 tunaomba nafasi.
Haya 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 haya.
Boom tunaliona lote lote yani. Njoo kae sehemu nyingine sasa.
Abe?
Huyu unaambia mtu wa boom. Mtu wa boom tunakuona hapo. Mtu mkono kutembea na mimi ndio tunageuka. Mtu wa boom tunakuona, tunakuona.
Unaniona?
Eh, kaa huko.
Betri na zile zile RD. Betri na zile zile.
Stand by.
Betri na zile zile.
Stand by.
Director.
Stand by. Director.
Serious. Action.
Angalia na huku pia. No. Kango. Body, gonga. Kati.
Huyo mfulana yani anajua kuigiza. Brighton anajua kuigiza.
Njoo, njoo, njoo.
Anajua ana serious. Umeona eh?
Njoo, njoo.
Umeona eh? Ana serious sana mtoto.
Njoo.
Jamani mpawi anamfanyia wewe.
Oh, light moja hapo, je hapo. Light moja.
Naweka sifanya hapo.
Anajua bei nyakati gani anaipitia.
Eh, kafanya yako.
Oh, tunaomba hii light hapa hii hapa hii. Hii.
Chuga. Kaachia mdomo.
Ache.
Hiyo siri ninapanga mpango sasa.
Ah, inabidi tunalegea, wewe na ruzi napiga shot.
Game
Pitisha chini, pitisha chini.
Unyama.
Mdogo wangu unajua sana kuigiza ni
Pole pole pole, chukua hii hapa hii.
Haja hapo hajafulia, hajafanya mazoezi na zaidi.
Shikia leso sasa.
Eh, na anacheza hivyo, yaani unajua pambana utatoboa.
Unasema kuchunga.
Haya, hii light ije hapa. Hii njoo hapa. Njoo hapa.
Umekanyaga.
Kwa hiyo bado chuo sasa.
Njoo hapa. Eh?
Hii hapa.
Hapo sitaona sana. Njoo dogo, njoo dogo.
Mstari.
Washa hii taa. Taa ziwashwe. Taa ziwashwe, taa ziwashwe.
Hapa yuko ngine mwanangu serious anaweza.
Taa ziwashwe.
Alafu
Mbona ziwaki?
Hadi tunaweza kuongea.
wewe dari huyo
Hapo unasema kuna luzi hapo.
Okay, sawa.
Hapa, unaweka wapi kule?
Niko na wife.
Funga mlango.
Ah, tufunge. Ah, we.
Wewe Kigoma.
Na ndio tuna
Brighton naambia Brighton.
Sina muda, yaani huo muda
Sasa mimi jina sasa, apata nita.
Sina.
Ah, na kama sina jina bwana, tutauana.
Ah, muha. Nataka kupigana tena.
Samani blaza, mimi najua kuimba na najua kuigiza.
Fungua tu hapo straight hapo hapo tu. Fungua.
Hizo bei hizo status baadaye muhimu sana hizo. Unajua kwa ajili ya kukomesha, kufanya mabalaa, kuwafundisha watoto wadogo.
Ah, sio mbele kidogo. Oa, hii taa moja hii ipige pale.
Kijana kama hataki kazi yake.
Kazi ya.
Tayari leo nataka nini nyingine? Game moja ni game of love, nataka nini kingine? Hilo hatari hilo mzee mwenzangu. Nataka naye baadaye. Pende ni watu wazima. Hiko kikao cha watu wazima, tutaweka kaa pembeni.
Au unataka nisheke kidogo?
Kufikiria. Mpaka dakika hatujaona wapi tunakuwa. Ah.
Sonia! Sonia! Sonia!
Ndio, tafanyaje tena?
Faida kwa bei.
Hiyo mpaka wanja.
Bwana Kido, unaona mambo haya sio birthday. Watu wako serious mpaka makeup.
Kido karibu kambini.
Msa?
Ndugu yangu Kido karibu.
Achana huo utoto.
Sana na mtoto. Kabla zako bei hapa. Nanyosha.
Oa jamani.
Anza kuwa na mashaka.
Mdomo unakuwa mwekundu.
Bei huyo. Ai. Tamu.
Yuko kawaida.
Baba alifunguliwa
Hajapo.
Kuwa serious bwana. Koti ya bei haijakunjuliwa kijana, unafanya kazi gani?
Vijana
Hauna nauli mimi. Serious kweli. Koti ya bei haijafunguliwa.
Nauli shilingi ngapi?
Bana.
Niliambia mimi.
Ah, kuwa serious bwana, manager mpe nauli kijana. Unatakiwa kuwa serious bwana.
Makeup imekupendeza.
Mpake na yeye. Ngupaki.
Lazima.
Ngupaki.
Jamani, twendeni twendeni twendeni.
Mimi naonaga wale wa Uturuki kweli midomo inakuwa inang'aa.
Wale Waturuki weupe.
Lakini sasa hii ukipaka alafu ikiwa sio bei unakuwa kama soko.
Alafu kuna penyewe sio
Ila bado inabidi uipake vizuri.
Haina shida, kamera na edit yenyewe.
Mpayo, twendeni.
Tuzetu, bada bei.
Ailamba huyu.
Aya. Hujailamba, njoo angalia. Sasa.
Sio sumla. Si shoot nani birthday, mimi na shoot movie.
Ah, tokeni nje, mshaanza kuchuja. Tokeni nje bwana bora.
Haya, bado sawa, sawa.
Utasweti, utasweti kwenye hewa.
Okay. Utakaa karibu na leso.
Mkango, hauna mkanda? Mkanda hauna?
Bei.
Inatisha sana.
Ah, ila wamependeza, wamepata mjo kuweke vizuri.
Ona
Eh?
Kabisa mfuko hivi kitapotea kimoja kimoja.
Nenda kuweka kwenye mfuko wangu.
Bindo bwana sasa bei.
Na umejali wa kuchomekea je hujui wewe.
Weka vizuri.
Ah, basi.
Jana muoga wa maisha hawezi haya mambo anaogopa. Kuwa serious. Ah. Ile si mbishi. Ah.
Kumbe wamba wasema kuna vita afu hasemi. Wanakuja na silaha.
Anaondoka sasa hivi. Ah. Kwa serious bana. Hebu msikie. Anasema anamhamasisha sasa nifanyeje?
Wewe nani mbona unanifanyia hivi jamani?
Hii jambazi. Ah, we jambazi.
Sasa yani umeona hizo pigo? Uwezo wenu uende hivyo hivyo. Kwa tuwaamue. Ndio tuamue. Lete kamera huko. Lete kamera.
Mpaka hizi clip zimetumia episode.
Nani? Baba anasubiri kule. Baba huyu. Baba alienda kumfuata Yesu kama getini muda.
Nani? Bwana, hizi kodi walizozivaa, walizozipiga. Yaani wanabidi kabisa. Uwezo na nguo ziendane.
Unauliza bei gani? Eh? Watu wewe baba ngoja hapa kwanza baba.
Shika na hii.
Oa nani?
Nini? Napa wenyewe?
Angalia. Kila. Aha, kumeanza kutana bana anapeleka Netflix.
Ah, tayari sana.
Sio mtu mzuri.
Mwangalie bwana Kanumba pale naye yuko serious pale.
Kanumba kaja tena sio?
Bwana Ramsey hapa.
Yule bwana kama vile katoka Nigeria.
Oya acha.
Mtango unapendeza kwa mambo hayo.
Piga hata nyepesi, 4K nyepesi. Au 2K.
Akiwa hajapata lakini.
Ah.
Unajua ili hapo huko. Tunaanza na huyu bwana pale. Huyu anapokuja tunaporudi nyuma udada
anaingia. Yule pale yule.
Oh, huko sasa jifiche tu kwenye gari tunakuomba tupo chini ya miguu yako.
Wewe cheza na mimi. Baba huko napata picha magauni mekundu na koti jekundu. Si.
Huko picha hiyo.
Ah, huko bonge la picha yani. Alafu nchumu. Sura mbaya.
Kwanza tunazunguka. Kwanza anapokuwa anapopokeana kukumbatiana, hapo wenzetu
You Fabi.
Yule kule. Kwa hiyo ina maana tunapozunguka ile tunapozunguka na kuja.
Kuna shoti paka za drone. Alongeni basi. Mimi ndo nachukua benzo simu.
Ah, nenda kule. Basi acha usirekodi.
Okay?
Tena.
Ah, wewe kaa hapo hapo, sisi tumekuonanilia wewe. Wewe rudi hivi kidogo. Hapo hapo.
Rekodi.
Hapo. Tuende rekodi. Nimesha rekodi.
Action.
Tunamwona nani? Tunamfuata. Alafu tunamwona nani? Kwa nani?
Yule mdada.
Ah, no. Rotate kutoka huku. Njoo huku, njoo kwangu mimi.
Kwa huyu huyu.
Eh. Kumwona yule kule alokaa kule.
Yeye umesogea mbele sana, umesogea mbele sana. Umeona yule kule.
Mwamba yule.
Tumfuate.
Unapata tu kidogo. Au unapata na kijia. Ah, tuanze.
Sogea sana mbele wewe.
Tuna shoot. Toka kwenye frame.
Hapa kwenda mpaka huyu aingia wananilie, si ndio?
Wewe.
Eh.
Okay.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Anaonekana yule mlinzi. Rudi tena kidogo. Hapo hapo.
Rekodi.
Eh, rekodi. Action.
Action.
Bwana nataka mtu anajua kumwona.
Angalia watu huko nyuma,
Kuna mtu yule pale.
Iko tunakuona kati.
Maana yake tunazunguka kote hapa. Ya bila tunazunguka tuzunguke wote.
Hapo kidogo jificheni madam.
Kidogo tujibane sana upande huu hapa. Pale uta kiti kidogo upande ule pale ule. Kule kwa kule kidogo kule.
Nzuri sana mwanangu.
Kule kule.
Eh?
Eh. Yes. Rudi nyuma.
Kachukue, kachukue.
Eh, hapo kwenye mwanga huo.
Umeona picha kwa tamu hii. Okay, sasa wewe kaa kidogo hivi niwe nakuona, maana kwa hapa nilikaa pembeni.
Sasa hiyo tupe.
Jamani, tunaenda
Kama mtu hawezi bora
wewe njoo kwa nyuma.
Twende twende. Come.
Inaonekana kasri lako limezidi kujaa neema. Kitu pekee ambacho mimi nakiona inahitajika apatikane malkia mwingine. Ingekuwa vizuri zaidi kama ungempata katika kasri lako, ningekupatia bei wangu.
Nimekuelewa bei, lakini mchezo ambao unaofanyika ndani kwangu mpaka naogopa kumleta malkia mwingine, huyu mlinzi ambaye niliye naye ana kiburi sana.
Mlinzi gani huyo?
Fabio ni Bwakila.
Bwakila, unawezaje kumfanyia hivyo bei wangu?
Mshahara ninaolipwa ni mdogo sana na kazi ninayofanya hapa ni kubwa. Nimejaribu kuzungumza na bosi wangu aniongeze mshahara kidogo.
Unawezaje kuongea hivyo mbele ya bei wangu? Eh? Unawezaje? Unawezaje kuongea hivyo mbele ya bei wangu?
I'm sorry. Onyesha adhabu ya kutosha. Sasa
Unatakiwa kutembea hivyo hivyo, tambaa hivyo hivyo mpaka getini. Haraka. Tembea.
Watu wana kiburi sana.
Sikiliza bei wangu.
Ndiyo bei.
Watu kama hawa wanatakiwa walete katika kasri langu. Kwenye kasri langu mimi wasipendi mambo ya kijinga kama haya.
Najua bei. Na inachotakiwa, kwa sababu mimi nakufahamu bei, nikuletee watu kama hawa ni lazima wapake mafuta bei.
Kwenye kasri langu mimi huwa
Hamna hiyo challenge inaifanya kishoga.
Hizo zikafungwa kule.
Bei, kama bei.
Karibu kwenye gari yangu, ila sijui kama
Karibu sana bwana Bwakila.
Thank you. Karibu sana.
Kwenda anamuona yule kule, anamwangalia na yule kule, anaangalia kuna vitu hapa.
Twende.
Okay.
Record.
Action.
Kwenu.
Action.
Tunaondoka.
Oya, msije kwanza. Eh. Wewe usiondoke basi. Aendelea kumbatiana. Nenda kwa mimi.
Ah, mwisho kwenye kutani.
Wanapoondoka.
Wakishaondoka wote, wameondoka wote, ndio mwisho na tani.
Hiyo mwanangu hapa.
Tapigwa tena.
Wapo hai hai hai.
Oi oi oi.
Vipi rapa. House girl coming soon. House girl. Hebu house girl je bwana.
Mke mwenza yule sema tu ajui.
Ajui wapi?
Hajajua hata kama mimi mke mwenzie. Angekuwa anajua angenifukuza kazi humu ndani baadaye. Kwa hiyo tunapiga chini chini afu tunapiga kwa nje ya bosi.
Jamani, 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 jamani. Sio mabei wale wa kwenye giza onekana vipara.
Good morning. Bosi Mpayo ana taarifa kuwa unatoka.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
So unaanza upya mwanzo mwisho au mnaanzia kati?
Ah, si nimeingia.
Cheki mtoto wako wewe mtoto.
Bosi Mpayo na taarifa.
Cheki huyo mtoto.
Mara kwanza
Bwana, mbona mawengi rafiki yangu tena?
Au sasa kuvuruga naye.
Oya hapa.
Morning madam, sawa, iko sawa.
Hapa.
Mara kwanza ulijaza, wewe umeanza.
Kutokana na taaluma.
Hapa. Oya hapo store hapa. Hapa. Store.
Nilimsalimia ndipo nikamwambia yule alikausha kuto kujibu. Na mimi nikamwangalia, tukaangaliana, nikamwambia bosi Mpayo ana taarifa kuwa unatoka. Yeye anasema hiyo sio kazi yako.
Stand by.
Sahihi.
Jamani, stand by jamani. Asipite mtu kwenye kioo.
Huyu anapita.
Record.
Pita. Sawa.
Good morning madam. Ah, samahani. Bosi Mpayo ana taarifa kuwa unatoka.
Pause. Fanya kilichokuleta, hiyo sio kazi yako. Ndio itakupa fanya kilichokuleta, hiyo sio. Yaani lazima uanze na fanya kilichokuleta.
Sema mwangu anapotea
Na hata kwenye script imeandikwa hivyo hivyo, fanya kilichokuleta.
Okay, twende.
Fanya kilichokuleta. Hiyo sio kazi yako. Na lazima neno la pili Sonika ulizungumze kwa kulishusha, lisifanane na la kwanza. Alafu lio lina msisitizo. Fanya kilichokuleta. Hiyo sio kazi yako.
Tukingana najua nikuja kutaka tena muda mrefu sana.
Sawa, hapa ndo unapata picha nzuri sasa hivi. Kwa hiyo ipige moja tu, moja nzuri. Okay, stand by.
Hiyo sifungue tayari kufungua. Yes, hiyo.
Okay.
Ah, no, naliona. Tena. Record.
Wako.
Connection.
Okay, stand by.
Okay.
Stand by. Oh, hii ndio tunaipata sasa. Tunaomba basi wa nani hapa sishuti.
Sikia Mpayo. Naomba nimlipe jamaa.
Reflector.
Hapa.
Unaangalia nini? Mwangalie huyu.
Hapa. Umekata bado? Hapo ndo sawa. Nimekata. Hapo tuna huko. Pia ile silipate. Ndio kama una nini. Yaani anayeshika kwa basi anaona hiyo kama Mwanga una kwa nini tuna
Unaangalia kama linampata walimpata hapa. Kama nimuoneshe mfano.
Sio na likimpata unaona kabisa pale limempata.
Umeona? Yaani unatakiwa wewe umwangalie, je, linampata?
So ukiweka reflector afu kuna mwangalia cameraman.
Au unaangalia simu.
Lazima wakati naungua miguu.
Okay, record.
Okay.
Director.
Stand by. Kwako.
Record.
Action.
Akifika utashusha.
Tu hivyo.
Oh, subiri kidogo. Jua limepungua sana.
Fanya kilichokuleta. Hiyo sio kazi yako.
Kutokana na maagizo ya bosi, haruhusiwi mtu yoyote kutoka katika nyumba yake pasina kuwa na taarifa yake. Na ikatokea ameniuliza ni wapi umekwenda, nini nitajibu?
Hebu rudia pasipokuwa pasini. Wewe ukiona huyu anasogea na wewe unadili kidogo kuli.
Yeye, angalia. Yeye.
Umeona huyo? Umo. Ehe.
Kuna si nzi ya huyo.
Anzia. Twende. Bado jali nani? Rudisha hivi.
Tanzi
Hapo.
Haruhusiwi tanzi kutoka bila taarifa.
Pasipokuwa mimi endapo ukitoka ukitina anzia ya nyuma kidogo. Twende director. Twende action.
Na ikatokea ameniuliza ni wapi umekwenda, nini nitajibu?
Samani, ulie bakia kidogo upepo.
Okay. Tuwae jua waungwana. Action.
Na ikatokea ameniuliza ni wapi ulipokwenda.
Take two.
Gari.
Okay?
Action.
Na ikatokea ameniuliza ni wapi ulipokwenda, nini nitajibu? Nikutakia safari njema.
Rudia tena, rudia.
Mwisho ya nini?
Njoo.
Achana mambo, mshaongea sana Bwakila. Mwangalie tu tupate tension kwa sababu huwezi kuwekewa vile vitu kama unaweka maneno.
Twende. Okay. Action.
Na ikatokea bosi Mpayo ameniuliza. Si nataka nianze hapo?
Mbele tu unaondoka kama unaondoka.
Ah, okay.
Tumalizie chapu. Twende action.
Cut. Serious bwana.
Huku mimi hapa kwa njoo kwa hapa ili tuchukue
Stand by. Stand by, jua ndio hili jamani.
Okay.
Stand by.
Atanishika.
Okay.
Nakushika hapo yake unageuka. Wa boom naliona.
Hapa.
Naliona.
Hapa.
Wasogea hivi kidogo. Angalia kwenye boom lako kwenye kivuli cha mtu. Stand by. Stand by.
Njoo kae kwa huku basi Lisa, kwa sababu atanitemea mate. Yaani Okay.
Stand by. Record.
Okay.
Bande nani kwa hivi sura yako ile kwa hivi.
Ongea sana.
Stand by.
Oh. Kwa jamani huko tunyamaze huko.
Boom juu baba. Boom juu baba.
Chini unaona mwisho wapi?
Sio mpaka hapa.
Basi aliye kitu hapa.
Hapa ndo nilipo karibu.
Stand by.
Hapa Okay.
Record. Action, mshike, ndio shamshika. Dada kwa umesi umeshikwa. Geuka.
Ni wajibu wa kila mwanaume kumpatia kazawadi yule ambaye anayempenda. Nikaona sio vyema kukupatia kazawadi kadogo mwanamke wangu. Hii ni ishara ya upendo wangu kwako. Chukua. Kinaweza kuwa ni kizawadi kidogo sana, lakini kinakwenda kuimarisha mahusiano yetu.
Ni sawa. Lakini kila neno
Pause. Rudisha turudishe na sura yako.
Najua ushaondoka.
Nataka kupiga teki nyingi au mkuelewa script. Hapo unakuja unatoa.
Haya, tumeelewa hapa.
Sio unaelewa?
Ulipoishia.
Atushutie vibasi hapa.
Movement tunazitaka hizi baadaye mkija mkipiga shot zile za mnapokutana na vitu.
Sogea. Sogea, njoo mpaka hapa mbo.
Narudi tena nyuma. Movement unaipigaje?
Nikija hapo mbele.
Movement unaipigaje?
Yaani unatembea jifanya kama
Nataka nione movement yako unaifanyaje? Twende movement yako utaifanyaje?
Hapo kwa upande huko sawa.
Yeah. Sawa. Unaona vizuri?
Alafu usitembee kama robot. Usitembee kama robot.
Hivyo tafsiri yake huyu atakuwa amefumba macho, lakini mtazamaji atakuwa anajua leo mlinzi anapigwa busu. Kwa ukishafika hapo usiwe na haraka ya kufanya chochote. Mwangalie kwa romantic, mwangalie vizuri, mlegezee macho. Kwa usiwe na haraka. Baada ya hapo ya kusanya mtazamaji ajue afu yarushe.
Nimeelewa.
Sio na mwana huruma.
Kwa serious.
Unaanzia wapi?
Mbona unashutie basi hapa?
Mtoka ulala kule.
Shaamka.
Ndio.
Hivi.
Tuanze kula basi.
Ile beti nyingine, si ndio? Ile nyingine imeenda kwa chaji.
Sijapata mpa 10.
Ambayo chaji iko wapi?
Iko pale. Reflector.
Hapa.
Wewe hapo upo sawa. Ni huyu tu. Anzia hapa alafu ndo unaenda huko.
Hapo nikipiga mtu nitarudi.
Sogea hivi. Hivi.
Sogea pale mpaka.
Wewe huyo hapa.
Hapo.
Sogea.
Pia na mimi nimeandaa zawadi ndogo kwa ajili yako. Naomba tuje.
Nisikilize nikwambie. Mambo yaliyopita ya nyuma kati yangu mimi na wewe yalishapita. Sitaki tena mazoea na wewe, maana nishakwambia sikupendi na wala sikuhitaji. Alafu iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha mimi na kunipa huu uchafu wako ambao wewe unadai ni zawadi. Sawa?
Ila tambua, ninajua kila kitu kuhusu Mpayo. Nitamwambia kila kitu mke wake ili aweze kuachana na wewe.
Oh. Mwambie. Mwambie. Ila utambue ukimwambia Mpayo na mimi nitamwambia mke wake kuwa anatembea na shemeji yake, na wewe unajua. Imekaje?
Piga hiyo.
Hapo ishaanza kurekodi.
Haya.
Itando wapi? Inawaka tayari cheki.
Nasikia? Ngoja kaka hapa na yangu.
Pale na simu yetu moja nataka sana sio
Kuna simu naita si ya nani?
Kulingana na kesho.
Asi njoo tusikize simu.
Oh, wewe njoo kwanza usikize simu.
Inachajiwa sasa pale, nashinda kujua hapo. Na ila napiga huko, mimi nakaa.
Mambo. Kwani ulimpa nani? Mimi simesikia huko. Ah, mashallah. Mashallah. Tayari. Asante.
Mabei wote wamekaa hapo kwenye kikao mabei.
Wewe naomba chakula changu nataka.
Kwani simu yako si ulinipa mimi madam?
Kweli itia huko.
Inaicha mfukoni kwangu.
Basi umeona mimi napiga, chukulia basi na hiyo simu yangu nichukulie mimi. Naichukua ya wewe.
Kwani ina pesa leo mimi najua?
Wewe Asu unataka uwepo kwa. Mkango.
Ukasema wewe huli tena nikauliza mara mbili mbili.
Nataka.
Basi umeisha. Madam Mpakaji.
Ni format au nifanyaje?
Format.
Nipe glasi.
Audio. Audio sijakopi.
Nyuma kuna mapesa hapo, nimechukua simu yako. Bibi anaweza akaona au mwangalia. Wengine wamejilegeza mwenyewe.
Beti ile hapa tajiri. Beti maana beti nishamaliza na beti moja tu. Ndio niendelee kauli.
Hilo ndo la mwisho ambalo.
Sawa.
Naitwa Basili Sili basi, kuna mpuuza ananiita Basilisa, ana akili. Ana akili. Na mwenyewe ujiache, chukua.
Unapenda kuchukua watu hadi sugu. Ngunia na vidoa vyake na kuchukua. Nguo imekaa hivi kule dude nachukua. Nipo na bei wangu, ndo kiongozi wangu katika kasili langu, hivyo sipendi makelele, hatupendagi heka heka na mume wangu. Siniibie mume wangu jamani, siniibie mume wangu.
Tayari. Noma sana ya, tupo tunawakilisha na tunaendelea kufanya vitu vilivyo bora zaidi. Ukitaka kupata series hii ambayo inaitwa The Game of Love, basi utakwenda moja kwa moja kwenye channel ya YouTube ambayo inaitwa Mpayo Film. Unaweza ukaenda kujionea mambo mazuri kabisa, yani hautojutia bando lako. Unyama ni mwingi sana. Asante. Karibu tu. Karibu.
Kwa. So ni tamu. Msanii mpya anayekuja jamani. Nakuja kwa moto, kwa vitu vizuri, naomba mtupokee vizuri. Series yetu ya Game of Love. Jamani, msikose kusubscribe, kulike and mambo mengine yaendelee. Tunawapenda jamani. Kwenye kasri la Uturuki. Kasri jamani. Nyumba inaendana na
No Basilisa, you say Basilisa, Bas.
No, shika vizuri.
Njoo.
Wanamwita Fabian Bwakila akiwa ndani ya kasri la Mpayo Bay, tukiwa tunashoot series moja hatari sana ambayo inaitwa The Game of Love.
Na kwenye nyumba ya Bei haruhusi kutoka hata sisimizi bila taarifa.
Na hiyo ni amri. Na kama ukikiuka hiyo amri, basi tambua kuwa kazi una. Imeisha hiyo.
Huyu ni mwana hapa. Kwa hiyo tunakusubiri pia ile kuframe.
Mimi nakaa wapi?
Maelekezo. Nakana piga doma funga sia. Utakuja mwisho siku utakuja
hapo kidogo hapo. Hapo. Kwa nyuma hakuna taa za kutosha sababu na kiti. Waje bwana siku huko. Tunaweza tukabalance kwa kule nyuma.
Je, sawa swala langu. Kibalance hapa zile nini utazipata vizuri?
Sure.
Katika tuongea zile za ukiwa hapa, unajua kutoka kuna urahisi wa kupata hichi ninachokitaka. Je, ukiwa hapa niweze?
Ni ngumu. Japo tutatumia ukolea ama kudanganyana. Ni ngumu lakini tutatumia ukolea. Huku distance kubwa.
Basi nielezee sini. Sawa. Kwa sini tu inafunguka. Kwa hiyo ataingia kwenye frame, si ndio?
Anaingia.
Kwa sini tutaanzia. Sini tutaanzia mimi na wewe hapa. Yeye atakuangalia, utaniambia, utazungumza. Lakini ukiwa uko romantic. Ukweli ni kwamba naogopa sana. Umeshaenda vizuri? Ukweli ni kwamba yaani sawa, inafunguka, unachota kijiko, unakula, unaniangalia, sawa? Ukishaniangalia utatema, utaita tena sasa, utarudisha kijiko chini, ukisharudisha kijiko chini, then utaanza kutoa dialogue za ukiwa, lakini si unajua uko romantic, sawa? Ukweli ni kwamba naogopa sana. Lakini si unajua mwanamke unaongea kama so mimi maisha yangu na mke wangu unaelewa. Kwa hiyo lazima uplay part hiyo kulingana na mke wangu hayupo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba naogopa sana. Kama ikitokea madam unayemzimia amerudi kweli, nafikiri nitastuka zaidi ya nilivyostuka tukiwa kitandani. Hivi unajua ni jinsi gani unajua hii itakuwa ni baada ya ile scene, si ndio?
Ipi?
Hii itakuwa ni baada ya ile scene, ashastuka, kimbilio uvunguni, si unaelewa vizuri?
Lakini hii mimi naona uzuri wake. Anzie kati kabla hajamaliza mwamba ndo aingie. Alafu azuge.
Ndio sasa ndio nataka tupate point ya ku establish tu kile kilichotokea. Ili akiingia umeshaona vizuri, ndio nimeitikia wito wako boss. Unaelewa? Kwa hiyo ndio namtafutia kiini kidogo azungumze ili tupate ka flavor kidogo ka hapa, alafu akiingia scene iendelee.
Maana point sio hiyo. Hiyo ni kuanzia.
Hiyo ni kianzio. Unaelewa vizuri?
Ili ukope simu.
Nitastuka inawezekana nikastuka zaidi ya nilivyostuka kitandani. Lakini nilienjoy sana. Sawa, haijalishi nitapitia misukosuko gani. Furaha yangu mimi kupata muda zaidi ya huu ambao naupata sasa hivi. Bwakila ameingia.
Okay.
Wewe ndio utaanza kumuona. Sasa natokea huko. Kwa hiyo neno linaweza ukamalizia ukiwa unamuona mtu anafanya nini? Anakuja. Kwa Bwakila anatapita, umeshamwambia atasimama wapi?
Wewe una fulana nyingine zaidi ya hilo jeupe, jeusi.
Kule suti.
Fulana tu kawaida ambayo
Vaa shati.
Sijabeba fulana. Ushaurije?
Kango Bay.
Yes, tuko location tuna shoot The Game of Love na kwambia hii ni series ya taifa na inapatikana YouTube kwa Mpayu Film. Kitu cha kufanya siku ya Jumanne itakuwa YouTube. Kwa hiyo hakikisha una bando.
Japo hii siku nilikuwa nimevaa makoti yangu. Je, changamoto ambayo
Usinikati
kweli kwamba nina shida na kiasi cha pesa. Ushaelewa vizuri? Kweli kwamba nina shida na kiasi cha pesa. Kwa hiyo nikaona njia sahihi ya mimi kutatua tatizo langu ni kuja kufanya nini? Kuja kukuomba wewe. Sawa?
Baba, una block light ndio tuna set sisi hapa.
Kweli bwana. Ngoja nifuate na kamera.
Huko haina shida sana. Huko maisha. Maisha hapo tajiri.
Chuma mpya.
Kaza, muda bado. Nataka kula nini hapa?
Hiyo ataishika, hiyo sita. Hiyo moja sijajua hapo itakuwa imeungua.
Ilikuwa ni
Sio sawa. Najisikiaje?
Shida gani iliyokufanya mpaka ukaja chumbani kwangu? Na wakati nafahamu kabisa nilishakwambia ukiona nimepumzika sihitaji hata aje mgeni wa aina gani kunigongea chumbani kwangu. Unawezaje kufanya hivyo?
Naomba unisamehe sana bosi wangu Mpayu. Sikuwa sawa, ndio maana nikahitaji kuja chumbani kwako kwa ajili ya kupata faraja. Kuna mtu anaidhulumu furaha yangu, na si kuidhulumu tu furaha yangu peke yake, nampenda. Mbaya zaidi, moyo wake unampenda mtu mwingine, na kitu ambacho kinapelekea kumpenda mtu mwingine ni umaskini tu. Hivyo nikahitaji kuja kwako kwa ajili ya kupata ushauri.
Fabian, ni mwanamke gani huyo?
Rudia, afunga funga funga. Okay.
The shot.
Twende.
Action.
Fabian, ni mwanamke gani huyo?
Cut.
Wewe umepata?
Hawaja ishike kumwage.
Ah, wako hapa kufanya mambo.
Njoo.
Ah, kubabake wanavunja. Niko hapa.
Nivunje wapi? Eh?
Ishikie kumwagie.
Ya. Wewe jamaa sio. Haya hapa.
Sawa kwa
Sawa. Nione kusaidia.
Kuwa makini sana usikataa.
Haya. Stand by.
Rekodi.
Okay.
Record.
5 action.
Tuna rekodi, ndio maana tunafunga kioo.
Alafu tunakuona.
Tuna rekodi, tufungulie kioo tu. Hey!
Wewe.
Wewe. Watu wako serious kweli?
Ngoja kwanza. Yaani mpaka tunaenda huko napoelekea napiga makofi.
Nani kwani wewe?
Hapo kwa kila kitu nimefungua vioo kwa sababu na shoot.
Yeah, pesa mamane.
Nani wewe unatumia?
Yeah, tupo kambi kwa kazi nyingine tena, kwa mara nyingine tena, au sio bana? Series mpya kabisa hii hapa kutoka kwa Mpayu Film.
Okay, twenzetu baya.
Yeah, pesa mamane.
Akipita mtu dirishani maana tunaianza upya.
Okay.
Record.
Take 2.
Funga mlango utafungua, funga kwanza.
Stand by.
Kwa nini mashairi mazito?
Funga mlango nani mkango?
Wakila.
Ngoja, mkango funga mlango.
Usitikisike.
Eh, hapa.
Mbona machozi mpaka?
Mimi. Au jasho.
Twende.
Stand by. Record.
Okay, action.
Naenjoy sana kula na wewe kama hivi, lakini naogopa laiti Madam Sonia akitokea sasa hivi hapa, Ila nimeenjoy sana kwa kitu ambacho tumekifanya ndani.
Bwakila njoo.
Mwangalie tu, mwangalie huyu alikuwa anaongea. Njoo njoo Bwakila. Alipiga chini mwangalie Bwakila. Mwangalie Bwakila.
Heshima yako usipae. Naomba unisamehe.
Kati.
Alafu na ruhusi leo ya
Kuna mtu kajamba.
Bado ya wadogo wanazingua. Sijui nani.
Sio mchezo.
Basi hatusikii.
Nyamsikii.
Kata sauti.
Anajiami. Basi anajiami.
Hamna. Leo huyu kasikia.
Yeye na mwenzie mapesa wametoa
nini?
Wanamsikia
Mimi nimeshindwa kuvumilia baada ya kusema kuna kitu akielewi. Basi labda huenda yeye ndo anakijua.
Nikwambia itaendelea twende. Sio tabia nzuri.
Hapo anamulika mimi. Nataka umulike nani?
Au nizunguke.
Yeah, behind the scene au sio? Tupo kwenye series mpya kabisa kutoka kwa Mpayu Film. Yeah, kitu kinakuja hicho au sio bana? Coming soon. Chuma. Yeah.
Rudi nyuma kidogo.
Rudisha vile vile ile, yani sije kaa ikajiingilia hiyo hivi hivi.
Haijajiingilia.
Hiyo light ipige pia kule. Nakwambia hapa kesho.
Mule tena.
Vipi kuhusu
Tumeibwa na kila kitu.
Tunabaki kuangalia.
Tumia hata uma. Matajiri wanatumia uma na kijiko.
Sasa hapa kitu gani cha kwenda
Tegemea nakula nini?
Yeah,
Dagaa rekodi na dagaa hizo aina ya dagaa.
Unakula wali dagaa. Sasa kule
Wali na dagaa kurusungu.
Ila mimi sina kitu.
Ushaipiga papo?
Nipige wapi? Mimi
Uipiga. Na mimi sijaiona hata kidogo na.
nikija mtanonea huruma nitagaragara chini hapa. Tumbo.
Umekaa hapa kumbe ni hapo.
Haya moto taa.
Yeah, tupo na Emedi hapa au sio? Yeah, tupo na watu wakubwa kabisa ambao tunakamilisha kabisa jambo letu linakaa vizuri, linaenda vizuri. Hatupo kimchezo mchezo. Yeah man. Tupo na Mkango Bay, mtu mbadi. Yeah.
Tunawakilisha.
Lazima hizi ushike hivi kama unapeta mchele. Umeona hii? Geuza. Hii ndio ikae huku. Hii ikae hivi. Unaona hivi ndio kuna urahisi. Vitu vingine yaani kama hujawahi kufanya. Ni wewe tuna ubongo wako.
Yeah, si mwingine ni Mpayu Film. Amekuja na kitu kipya au sio bana? Tukae mkao wa kula, coming soon. Yeah, kama unavyoona hapa tupo kambi, tuna shoot, tupo malocation ya kibabe au sio? Yeah man.
Pesa. Mbona unapata tabu wakati kuna selfie?
Usiwaze mjomba wangu, wewe tulia hapo.
Igeuze kidogo kule.
Miguu hapo na pesa ndoka.
Njoo, njoo, njoo. Kidogo sana. Ba, sasa rudisha kidogo. Hapo.
Hapo.
Mkango pisha, nani pisha? Hiyo hivyo nataka kule mwanga. Yaani kaa hivi kabisa huko. Toa kofia, toa nini hapo? Hizo nguo zisogeze tu hivi.
Ondoka nayo. Eh.
Nilikuwa napigisha msalaba.
Rudi hivi baba, chini kidogo.
Basi angalia kule, angalia tudili na chana kamera. Kwako.
Record. Action.
Heshima yako bosi Mpayo.
Fabian. Kuna jambo nataka kulifahamu.
Dialogue zako mwenyewe umepata mwenyewe mwenyewe unashinda.
Unajua nini? Unajua kwa nini? Naona kama Fabian sasa hajacheza sini mwanzo mwisho au tunaanzia kati.
Yaani mimi nitoka niingie tena?
Ndio nataka nijue bado.
Hamna, yaani wewe uko sawa, sema umefikiria maneno.
Kwa sababu hujanielewa. Sini naona imeanzia kati. Je, tunaanzia mwanzo?
Ah, tunaanzia na hivyo ingie ndio wanasema saizi bosi.
Sasa mbona haijaendeleza mada? Angetakiwa aseme samahani sana kwa kuhudhuria.
Ah, mimi sababu sijui dialogue zenu ni
Sasa sijaona hicho kitu, nataka niulize alianzia wapi? Au siko sawa?
kwa sababu mimi weka hapa.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi si neno mlipanga mwisho sijui. Ndio maana nikaanza
Kila umeshanielewa hujanielewa bado?
Nishakuelewa.
Wewe kuna script ya mwisho ndio key yako.
Samahani bosi kwa kuchelewa. Samahani bosi kwa kuchelewa. Sawa, nishakuelewa.
Sasa ndio ndio maana kalikata steam.
Nishakuelewa.
Okay,
Sawa, okay, take two. Serious. Bio.
Kupata mimi sikosagi jibu.
Stand by.
Okay, silence.
Sikia tena.
Record.
Take two, action.
Heshima yako bosi Mpayo. Samahani. Samahani kwa kuchelewa. Nilikuwa nahudumia chakula changu.
Fabian, kuna jambo nataka kulifahamu. Ni sababu gani iliyokufanya mpaka ukaja chumbani kwangu na wakati tayari mimi nilishakuzuia kabisa? Ukiona nimepumzika, sio wewe tu, mtu yeyote haruhusiwi kuja chumbani kwangu wakati nikiwa nimepumzika. Unawezaje kufanya hivyo?
Naomba unisamehe bosi wangu. Kilichonileta kwenye chumba chako, nilikuwa nahitaji faraja yako pamoja na ushauri. Kuna mtu anadhulumu furaha yangu, na sikudhulumu furaha yangu peke yake, nampenda sana, lakini yeye moyo wake amempa mtu mwingine, na sababu ya yeye kumpa moyo wake mtu mwingine ni umaskini wangu, ila nampenda sana.
Fabian, ni nani huyo?
Nzuri.
Bei.
Hiyo nzuri.
Mimi kwa shuti yangu nilikuwa nishaharibu. Nishasahau hapa
Bosi.
Eh?
anadonga.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Kwenye chumba anasema na nishasema ni marufuku mtu yote kuingia kwenye chumba cha bei.
Sawa.
Tumulike kule background.
Nasema mpaka anataka kuongea kama
Hapa au nende kule?
Ah, wewe sijui kwa nitafanya subiri waanzia wapi?
Fanya hivyo.
Ndio tumulike kule afu ule mlango ufungwe kule.
nataka useme pale anataka kuzungumza kama bei.
Mbele kuonekana watu kidumu.
Tunatafuta kitu yani tukio la kufanya ukapanic.
Kila mambo kama naona mwanangu Tony ulivyokubali. Mwanamke amezulumu sana furaha yangu. Na mbaya zaidi yule mwanamke amempenda mtu mwingine.
Hiyo sauti hiyo. Huyu anayo sauti ya mimi si sauti yangu ipoje?
Sio kunguru.
Nani na nani?
Unataka kunguru uje kwenye njiwa.
Okay.
Nani nani? Okay.
Stand by. Ndio napokaa.
Ndio imekaa hivi.
Naomba kupita.
Jiandae kujua sura kwa romantic.
Rolling.
Stand by. Record.
Action.
Nimeenjoy sana kula na wewe, lakini naogopa laiti naweza msomia akinikuta hapa, unadhani utanielewa kweli? Ila
Sonia unaongea?
Okay.
Okay, stand by.
Lakini gari sio ya huyu. Akienda gari huyu anashuka anatoka baada ya muda kidogo. Wewe ukishaingia ndani, yeye anasimama mbele ya gari. Tunaona Mkango anatoka. Mkango ni mtu pekee alishawahi kumuona huyu akiwa na ngoja, Mkango ndio ngoja ni tena tukio ile kwa Mkango mke wa huyu. Mkango mke wa huyu. Mkango mke wangu mimi. Chiko ngoja, Mkango
Mkango na Sonia, Chiko na mke wa huyu.
Sio. Wewe na huyu. Sawa? Alafu wewe na huyu Mkango na Sonia. Sio nikisema hivyo tayari unanielewa? Ile sini ya kufumaniana. Kwa hiyo huyu leo kaja hapa. Anamuona Mkango ambaye kule yule wewe ulikuwa na huyu, yule alikuwa na huyu. Ndio leo kwa mara ya kwanza anafahamu kwamba Mkango na mimi ni ndugu. Lakini tunashare mwanamke huyu, lakini ndio kwa mara ya kwanza. Ila leo wewe hujamuingiza ndani. Si unanielewa au bado
Rudi hapo kidogo.
Nakuelewa huyu.
Kwa hiyo sini yetu hapa leo kiini, wewe ni mtu wa kupita ndani. Lakini kwa mara ya kwanza Mkango ndio anamuona huyu.
Zinakaa wapi kubwa kile? Hizi zenye ziwasha.
Hivi ndani imemaliza sini?
Atamwangalia Mkango hata sio shamba vizuri.
Ndani ya mshuti tena?
Sasa yeye akiwa kule ataanza kupata mawimbi.
Ongezacha pale pale tu ndani.
Umeshaanza vizuri.
Kuna sini?
Hizo ni sini zake yeye sana mwanamke wake. Tutajaribu kutaka kujua jamaa yule kaja kufuata nini. Hawezi kumwambia mume Na wewe huwezi kumwambia yule kwa sababu
Mlembo.
Handsome
Mkango pia wewe anamfahamu mke wako.
Kwa hiyo Sasa hapa unajua
Sio vizuri.
Tuko na maboss na maboss na maboss.
Umesikia? Usizilete tena shoot, kuna sini nyingine huko.
Sasa hivi jua linatembea.
Nikuelezee hii sawa.
Hapa
Kwa sababu inabidi
Je, mimi nikitoka nikiwa naingia ndani ya ndani sitoki tena.
Hautoki tena.
Ina maana baadaye
Ikirudi ndio huyu bei anaingia.
Lakini machozi anatakiwa atoke baadaye.
Baadaye mimi nataka ya mekundu. Sio kudondoka. Sasa macho yake kwa unaona hata au unaweza
Machozi yakaitwa ya mekundu. Inawezekana.
Hapo sasa umeona, hapo umeona kuwa Clamvevo.
Script sinaandika hivyo.
Hapo umeona kuwa Clamvevo ni msenge kwa nani? Kwa bwana Keshamsa eh?
Kwa nini?
Si huyu nilikuwa namwambia kwenye industry Clamvevo na Mlilo nani? Mlilo analia. Sasa Clam hapa hawezi kulia na wewe ndio huo Clam. Analia wapi?
Clam analia bwana.
Uliajua kama Kingwendu hatari
Oya, tafuta kitunguu. Sasa kwa nini ulii? Eh? Alitena hivyo vitunguu.
Ah, sio vitunguu hapa sasa.
Stand by.
Toka.
Ndio kumlamu. Kibindu katuaminisha, amesema mke wake yuko full packaging.
Nikamwambia bwana mfanyie massage ya
Ubongo.
Stand by.
Aya, so cute, uko vizuri, setup yako nzuri. Ni wewe tu. Mbona ina quality kamera yetu?
Pixel tofauti. Usikudanganye picha kwenye kioo.
Okay, stand by. Toto nje huko. Ni huko hivi.
Funga mlango.
Mlango ufungwe.
Nimesha rekodi juu.
Okay.
Ila hapa sawa.
Stand by. Stand by. Oh, yes. Stand by.
So Moha Brai.
Kwako.
Rudi nyuma mkono nitauona, usiteke mkono manake. Okay, stand by. Twende. Action.
Unajua binafsi nimemuelewa sana shemeji yako, kwa sababu ukienda kwenye eneo la uhalisia, hebu jaribu kuvaa viatu vyake. Hata kama ingelikuwa wewe ghafla inivua umo balaa. Sasa mimi najaribu kuangalia, hata kama sababu kubwa itakuwa ni huyo mwanamke ambaye wewe unaona ni mwanamke wa ndoto zako. Hii njia ambayo unaitumia wewe sio njia salama. Kitu ambacho mimi napenda kukwambia ndugu yangu, yule ni mkeo. You have to be very careful. Yule ni mkeo. Tofauti na hapo, unaweza ukajikuta ukampoteza mkeo na huyo mwanamke ambaye wewe unaona ni mwanamke wa ndoto zako pia akakuacha njia panda. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu Mpayo, lakini tusizungushane na tusishikane kwa kichwa. Labda tumkuweke wazi. Unafahamu fika kabisa kuna mtu sasa hivi nimempata ambaye anausuuza kabisa moyo wangu. Yeye mwenyewe unajua. Na hayo yote yanatokea au yanafanya ili tu nimfanyie vituko vimbwanga nisiwe naye tena mke wangu. Hata hivyo sio chaguo langu. Sawa? Yaani sio chaguo langu kabisa yani. Mwanzo nahisi kama ni mimi nilikosea. Ila sasa hivi yupo mwanamke ambaye mimi anausuuza moyo wangu. Kwa nini sasa nijiforce? Kwa hiyo kama amekuja kuzungumza ni sawa, lakini mimi chaguo langu ni sasa hivi kwa mtu niliyempata, hakuna mtu mwingine isipokuwa wewe.
Kilichokuita. Hiyo sio kazi yako.
Kutokana na maagizo ya bosi, haruhusiwi mtu yoyote kutoka katika nyumba yake pasina kuwa na taarifa yake. Na ikatokea ameniuliza ni wapi umekwenda, nini nitajibu?
Hebu rudia pasipokuwa pasini. Wewe ukiona huyo anasogea na wewe unadili kidogo kuli.
Yeye angalia yeye.
Umeona huyo? Umo. Ehe.
Kuna si nzi ya huyo.
Anzia. Twende. Bado je nani? Rudisha hivi.
Haruhusiwi hata nzi
Hapo.
Haruhusiwi hata nzi kutoka bila taarifa yake.
Pasipokuwa mimi endapo ukitoka ukizina anzia ya nyuma kidogo. Twende director. Twende action.
Na ikatokea ameniuliza ni wapi umekwenda, nini nitajibu?
Samani, udio bakia kidogo upepo.
Okay. Tuwae jua waungwana. Action.
Na ikatokea ameniuliza ni wapi ulipokwenda.
Take two.
Udio gari.
Gari.
Okay?
Action.
Na ikatokea ameniuliza ni wapi ulipokwenda, nini nitajibu? Nikutakia safari njema.
Rudia tena, rudia.
Ila mwisho ya nini?
Njoo.
Achana mambo, mshaongea sana Bwakila. Mwangalie tu tupate tension kwa sababu huwezi kuwekewa vile vitu kama unaweka
Twende.
Okay?
maneno.
Action.
Na ikatokea bosi Mpayo ameniuliza. Si nataka nianze hapo?
Hanyuma mbele tu unaondoka kama unaondoka.
Ah, okay.
Tumalizie chapu. Twende action.
Kwa serious bwana.
Cut.